Ukisikia neno advantage unaelewaje kwenye soka? Neno advantage maana yake nini? Wadau wa mtaani, neno advantage lina maana gani kwenye mpira? Dondosha comment hapo chini, tunataka tujue una mawazo gani juu ya hili neno. Ukisikia lile neno ile wanasema advantage, ile advantage, sijui nini advantage, unaelewaje?
Nini?
Advantage kwenye mpira, advantage, sijui nini, nimecheza mpira advantage, ile nini?
Hiyo hicho sikiunganishi tu kaka.
Kiunganishi.
Eh, Ah, kina maana, lakini sasa ukizungumzia advantage ni kitu ambacho kiko kwenye pre-season ambayo iliyopo.
Hakina maana yote.
Advantage maana yake kwa nini inaitwa nini ile? Yaani umbali kidogo.
Eh, umbali.
Advantage.
Urefu wa Mita za uwanja.
kidogo. Sio mita za uwanja Kama hapa hapa na hapo.
Nini? Hapa na hapo kama kwenye 10 ndani ya 18.
Maanake
Advantage Kwenye mpira, maana advantage ni ku
kwenye mpira. Kifaa gani au nini? Sijasikia Nini?
Kifaa. Advantage kwenye mpira. Kwanza maana unauliza Mtoto.
Nini? Ah, nini?
Limefanyika yani kwenye mpira limefanyika kosa alafu si nifafanue vipi?
Hivyo hivyo.
Limefanyika kosa Kwenye mpira alafu mpira mkawa mnaumiliki nyie, alafu refa akaendeleza, ndio maana advantage.
Kuna kichwa kwanza. Yaani
Alafu kafanyia mchezaji wenu sawa, alafu mpira mkawa mnaumiliki nyie, ndio maana advantage kwamba akaacha iendelee.
Lakini advantage ni nini?
Faida yapo.
Advantage ni nini? Kwenye mpira ukisikia advantage, advantage ni nini?
Si faida?
Ndio nini? Faida ya nini?
Ah, mimi najua kwa neno la Kiingereza faida.
Kwenye mpira sasa advantage inatumika kivipi?
Si kupewa mtu, yani kupendelewa.
Pendeleo.
Eh, Kwa mfano, naweza nikatoa mfano labda matukio yanatokea mengi sana.
Kama vipi? Tutoe mfano.
Sasa sijui kwa sababu unajua hapa naongea kwenye chombo cha habari, sijajua chombo cha habari gani. Naweza nikaonekana hapo mwisho wa siku, umeona bwana.
Mfano, nipe mfano. Usiogope, ongea.
Nikaonekana mwisho wa siku, umeona bwana. Lakini tukichukulia uhalisia mpira wetu, umeona bwana, ili mpira wetu uende mbali, ufike mbali, hivi vitu viende kiuhalali, sio mambo ya kupendeleana, kubebana, sijui nini. Mpira wetu utakuwa ufiki mbali. Kwa lugha nyingine unaweza ukasema usijue, lakini ndo uhalisia ulivyo kwa mtu anayeelewa kwa jinsi anavyojua yeye.
Unadhani bila mechi bila advantage inaweza ikaendaje?
Mechi bila advantage haitawezekana.
Haiwezekani, hamna mechi kwanza.
Mechi ipo, lakini sasa lazima watu wachiane kidogo.
Advantage hapa na hapo, hapa na hapo, hapa na hapo. Advantage.
Ndio hivyo. Najua ina maana nyingine, lakini sasa mimi na mimi nakwenda kimichezo. Wewe umeniuliza, lakini nakwenda kimichezo.
Advantage. Advantage kwamba si kwamba mpinzani tunampa advantage fulani, yani kwamba mtu fulani tunampa yani nguvu fulani kwamba huyu atamfunga.
Ah, kwamba ni kama mechi ya leo
Kwamba advantage Simba.
Advantage
kubeti tunaona kabisa wenyewe.
Kwa advantage ni timu kuwa na uwezo mzuri.
Sio kwa yani kwamba ukiangalia mwenyewe unasema da, huyu tunampa advantage kubwa. Au wewe unapigana na huyu hapa, mimi nakupa advantage huyu kwa jinsi ninavyomuona huyu.
Kwa hiyo ndani ya uwanja ile hamna advantage pale kwenye mpira. Uwanjani mpira kucheza.
Kuingia pale tena kuna mabadiliko mengine. Unaweza ukaingia kwa sababu tukasema huyu fulani tunampa matokeo kwamba atashinda. Lakini unaweza ukaingia pale kwa uwanjani kuna mabadiliko. Yule ulomtarajia akawa anacheza mpira mbovu, umeona ikabadilika.
Kwa yani kwa mwanangu advantage ni kupendeleana ni kwenye mpira ile mambo yako. Sasa ni nini?
Advantage ni yani uhalisia kwa yani mpira fair play wanachezesha yani mpira Yani kote kote hamna kupendeleana, mpira uwe fair.
fair.
Sio huyu mara hivi mara
Kwa maana yake advantage inahitajika uwanjani. Advantage inahitajika, ni lazima iwepo.
Advantage. Advantage.
Unachosema hapa ile kwamba fair fair.
Fair play sijajua maana mimi najua fair play ni mchezo yani kuwa fair. Umeona bwana? Sasa sijajua wengine wanaitafsiri vipi. Umeona bwana?
Lakini kuna namna inatafsiriwa.
Kuna namna inatafsiriwa. Kuna namna inatafsiriwa hiyo.
Lazima kuna namna inatafsiriwa.
Ni kweli kuna namna.